A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwani zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo nakuja na kitu ni tunasema zindiko la nyumba. Zindiko la nyumba, yaani nyumba yako ikiwa ina mauzauza ya wachawi, nyumba yako imekuwa inachezewa na wachawi, nyumba yako ndio imekuwa uwanja wa makutano ya wachawi, nyumba yako ndio imekuwa njia ya mapito ya wachawi, nyumba yako imekuwa haiishi visa humo ndani, nyumba yako imekuwa watu hawaishi kuumwa humo ndani, nyumba yako imekuwa na nuksi kupindukia, hata wakazi wa ndani, yani hata mafanikio hakuna kwa sababu ya yale yaliyopo ndani ya nyumba yako. Sasa sema basi, yamekwisha. Mimi nakupa utaratibu mmoja, nenda kaufanye nyumbani kwako na utakuja kunishukuru kwa idhini yake Rahmani. Kusanya vitu hivi sita kwa haraka haraka tu. Kusanya hivi vitu sita uwe navyo ili kuweza kufikia hili ninalokuja kueleza. Tafuta paka mweusi mdogo. Tafuta paka mweusi mdogo, cha kwanza. Cha pili, maziwa fresh. Tafuta maziwa fresh. Cha tatu, majani saba ya makaburini. Yaani kule makaburini kuna mimea mingi, miti mingi tu, majani mengi tu yanaota. Wewe usijalishe kwamba huu ni mti gani, mti gani, mti gani. Wewe almuhimu upate majani, hata kama itakuwa ni tofauti tofauti ya mimea, vyovyote iwavyo, almuhimu tupate majani saba ambayo yaliotea wapi? Makaburini. Cha kitu cha nne, pata samaki mbichi au nyama. Unaweza kuangalia kama samaki kwako ni rahisi au nyama kwako ni rahisi. Hapo tunaenda kumtandika mchawi ndani ya nyumba yako na atashika adabu. Kitu cha tano, nenda kachukue maji ya marashi. Maji ya marashi uwe nayo, lakini pia upate ubani sandali. Kitu cha sita hicho, ubani sandali. Ama kitu cha saba ni mchanga wa njia panda. Msikiliza sasa, ukishavipata hivi, fuata utaratibu ufuatao. Samaki au nyama inatakiwa uipike, inatakiwa umpike, lakini kumpika kwenyewe uchanganye na yale majani saba ambayo uliyachukua wapi? Kaburini au makaburini huko, au kwenye viwanja vya makaburi huko umechukua majani saba. Yale majani saba nenda kapike sambamba na samaki wako, au yale majani saba nenda kapike sambamba na nyama yako. Kisha samaki ule na majani yake au nyama ile na majani yake itakapoiva utaipua na utaiacha ipoe, utaiweka kwa pembeni kidogo. Kisha utachukua mchanga ambao tulisema ni mchanga wa njia panda, si ndio? Katika vile vitu nilivyokuambia ukusanye. Utachukua mchanga wa njia panda. Ule mchanga wa njia panda ule utaenda kuchanganyia, utatia kidogo katika maziwa ambayo yanaitwa ni maziwa fresh. Sawa? Tayari na yenyewe imeshakuwa kwenye chombo chake. Kwa hiyo tayari una chungu cha nyama ambayo umepika na majani ya makaburini, au ni samaki umempika na majani ya kaburini.
Halafu una chombo kingine kina maziwa, maziwa freshi. Yale maziwa freshi tayari umeshachanganyia na mchanga wa njia panda. Kumbuka yote haya unavyoyafanya, unavyopika ile, tia nia yako kwa ajili ya nyumba yako. Namna gani unataka wachawi waende wakachapike, namna gani unaenda kuizindika nyumba yako iwe katika uso na maono ya mchawi. Na unapochanganya ile maziwa na mchanga ule wa njia panda, pia tia nia yako, semea unataka iweje kwa wachawi wanapokuja katika nyumba yako, wakutane na balaa gani pale katika hali za namna hiyo. Kisha kuna maji ya marashi. Nakumbuka nayo katika moja nilikwambia upate na maji ya marashi. Yale maji ya marashi ndio utakayotumia kuipikia ile nyama au ile kuipikia ile samaki ambayo ndani yake kuna majani saba uliyochukua wapi? Kaburini. Kwa hiyo katika maji ya kupikia usiweke maji tena ya kawaida, chukua ile marashi ndio chemshia kile kitoweo katika hali ya namna hiyo. Kisha utachukua nyama yule au samaki yule uliowapika vizuri, utaweka katika chombo, kutoka kwenye ile sufuria utaweka katika chombo, kisha utampatia yule paka ambaye tulisema kwamba katika vitu vya mahitajio cha kwanza kabisa tukasema umpate paka mdogo lakini mweusi. Yule paka utampa yule nyama, ile nyama ale, kisha unampa semea na maneno yako pia, anakula ile nyama ule samaki ale. Kisha utampa na ile maziwa ambayo tayari umeshachanganya na nini, na majani na mchanga wa njia panda, alambe. Manake wana tabia kulamba maziwa wale paka wale, naye alambe. Wakati unampa semea namna gani unataka nyumba yako ikazindikwe kulingana na wachawi wanavyokuja kuchezea ndani ya nyumba. Na kama ndani ya nyumba yenyewe kuna vitu vya kichawi, semea pia, utakuja kuona kunishukuru. Kisha kitakachofuata, mchukue yule paka muweke katika moja ya chumba katika nyumba yako hiyo. Moja ya chumba kimoja teua, kamweke pale. Baada ya kuwa ameshakula ile nyama kama ni samaki, baada ya kuwa ameshakula yale maziwa amelamba yale, kisha mchukue yule paka nenda kamtie katika chumba kimojawapo. Na unapomtia katika kile chumba pia semea namna gani unataka wachawi wakutane na balaa katika nyumba yako katika hali ya namna hiyo, wachapike kwa mtindo gani. Kisha utachukua ubani unaitwa sandali. Kumbuka nao nilikwambia mwanzoni nikasema andaa na ubani sandali. Ule ubani sandali utaanza kuchoma au utaanza kuufukiza katika kile chumba ambacho ndio paka yule yupo. Wakati unafukiza, semea namna gani unataka yatokee kwa wachawi, yani wachawi wakutane na mauzauza gani wanapokuja kuanga kwako, wachawi wakutane na bakora kiasi gani wanapokuja kuanga katika nyumba yako. Fukiza ukisema. Kisha yule paka utamfungia katika kile chumba. Baada ya kuwa umeshafukiza, utamfungia katika kile chumba, utamwacha ndani ya masaa 3, masaa 7 au masaa 12, kitu kama hicho, au masaa 14. Kisha utaufungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango, mwache yule paka atoke na mruhusu aende zake. Sawa? Hapo umeshamaliza kazi tena. Hapo ni kazi simple, rahisi ya kumtandika mchawi na kuizindika nyumba, yani mchawi hasogei. Kinachoenda kutokelezea, ikhwan ndugu zangu, yani mchawi anapokuja, hii nyumba inabadilika. Nyumba yako inabadilika, inakuwa jipaka kubwa sana tena, yani mnyama mkubwa mno, kiwango ambacho mchawi mwenyewe anaogopa, iwe ni mchana iwe ni usiku, iwe anawanga ataiogopa nyumba yako, iwe hawangi lakini ana mambo ya kichawi, akitazama tu nyumba yako haioni katika mandhari ya nyumba za kawaida, anaona kiumbe kizito kinamtisha.
Na hawezi kusogea katika hiyo nyumba yako. Nyumba yako kuanzia sasa mpaka hapo itakuwa ipo katika salama. Hakuna anayechezea nyumba yako katika wachawi. Hakuna mchawi atakayeweza kuingia ndani kwako. Hata kama alikuwa ni ndugu yako ndiye mchawi, anakuja kila siku nyumbani kwako, hakanyagi tena, utaona mguu amekata kabisa yani. Anambia shangazi, mbona siku hizi huji nyumbani? Nitakuja, nitakuja. Mjomba, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Hadi milele daima hakanyagi pale. Hiyo ni ziniko bakora nzito ya kuwafunga hawa wachawi. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nipende kuambia kwamba sisi nyumba ya tiba na dua pia tunatibia kwa tiba za mimea, kwa saidia ndugu jamaa na marafiki wenye maradhi ya aina mbalimbali uweze kuwasiliana nasi ili tuweze kutibia. Lakini pia nyumba ya tiba na dua tunafanya dua ofisini kwetu kwa watu wenye kuhitajia maombi ya aina mbalimbali, tunawafanyia kwa idhini yake Rahmani. Inshallah na wewe nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua, na nipende kuishia hapa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.